Kuwapa pole wa Tanzania wote, wadau wa sanaa, wadau wa mitindo, wanamuziki ambao wameweza kumtumia Masogange kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya video zao. Queen Video ambayo Masogange amefanya vizuri sana, Bongo Movie ambao Masogange naye alikuwa ni actor katika industry yetu. Kwa namna moja ama nyingine, Masogange ni mtu ambaye ameweza kujitoa katika tasnia mbalimbali. Mzunguko wa tasnia Masogange yupo, ni muhimili, na tumempoteza kijana ambaye bado taifa linamhitaji la Tanzania, kwa sababu alikuwa anapeperusha bendera ya Tanzania, na kuna watu wa mikoani walikuwa bado wanamhitaji Masogange, na Watanzania na sisi tuliokuwa hapa bado tulikuwa tunamhitaji Masogange, kwa sababu Masogange alikuwa ni mtu mwenye kipaji cha pekee. Leo saa 10 Masogange alitutoka. Kwa namna moja ama nyingine, Masogange alifariki dunia. Masogange amelazwa hospitali kwa muda wa siku 4 akiwa hospitali. Masogange alikuwa anasumbuliwa na pumu. Ni ugonjwa ambao kuna muda hakuna mtu asiyejua nini pumu. Kuna muda inakukumba tu ghafla. Kwa hiyo ukikosa dawa zile kuna tatizo kidogo. Masogange aliposumbuliwa na ile pumu akakimbia hospitali. Alipokimbia hospitali amelazwa, amelazwa, amelazwa. Sisi tulimpenda, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Tunajua uchungu wa kufiwa. Masogange ameondoka akiwa na umri mdogo sana. Masogange ameondoka akiwa ana haja na ana hamu ya kutimiza ndoto zake. Masogange alikuwa na hamu ya kuitimizia familia yake ndoto zake. Baada ya kusema hayo, niseme sasa, ni kweli Masogange amefariki na tunatarajia kuzika mkoa wa Mbeya. Maana baba na mama wa Masogange wapo mkoa wa Mbeya. Familia ya Masogange kwa ujumla wake, tukijumlisha baba na mama na wapenzi wengi wakiwa mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania nzima, lakini kwa ujumla mkoa wa Mbeya ndio ulimtoa mtu anaitwa Masogange. Kwa namna moja ama nyingine, tulipokusanyika hapa, tumekusanyika kwa kutimiza wajibu wetu kwa mwenzetu ambaye tulikuwa naye, tulikata naye kuni na lazima tuote naye moto. Kuondoka kwake sio kumkataa, kuondoka kwake ni kutimiza wajibu wetu kama marafiki zake, kutimiza ndoto yake. Na ndoto yake ni moja tu, kumzika sehemu iliyo sahihi. Na sisi tuliokuwepo hapa na wengine ambao wadau wanakuja na Watanzania wanaopiga simu mbalimbali na watu ambao wanachangia mbalimbali, ni wajibu wetu kuhakikisha tunamzika Masogange katika hali iliyo sahihi.